Waone misuli imewapauka kama mpaka mafuta ya transformer nyo.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Aya.
Sijaikaa ya maneno yana ukweli. Maana toka hata nilivyomtambulisha kwa Mpemba alikuwa na vikwazo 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 vingi. Naomba haya maneno yasije yakawa ya kweli. Vi. Poa. Vi. Angel. Naomba ukae hapa, nahitaji kuongea nawe. Vi.
Niambie dada.
Kuna maneno nimeyasikia. Na tena sio kuyasikia tu. Kuna watu wamekuja hapo umepishana nao.
Wakina nani?
Ni marafiki zako.
Wakina Sofia?
Vi, unatoka na Mpemba?
Mpemba?
Unatoka na Mpemba?
Hapana. Mpemba huyu bwana wako? Hapana.
Yaani kwa sababu nakuuliza hivyo, walioniletea hizo habari ni marafiki zako ambao kutwa nzima unashinda nao.
Sio kweli, mimi siwezi kutoka na mchawi.
Na iwe hivyo isiwe kweli. Ila kama ikiwa kweli vi, haki ya Mungu utakuja kuniona mimi mbaya. Na huu ndugu utaisha. Sijui unanielewa eh? Yaani huu ndugu utaisha kama nikijua unatoka na Mpemba. Iwe hivyo hivyo unavyosema yeye isiwe kweli. Ila laiti ikiwa kweli. Nadhani umenielewa.
Siwezi kutoka na mchawi mimi. Wewe si nakwambia uelewi. Nakwambia nitakutoa kafara uelewi. Sasa subiri siku akikua.
Mimi yangu ni hayo tu. Nakwambia isiwe kweli. Nimemaliza.
Mimi nimekuelewa dada yangu, sema hapo wenyewe nina njaa, sasa hata umejiongeza kupika.
Nyo, kuzurura tu kiguu na njia, pika haraka. Wewe umeshinda kuja kukaa jikoni kupika.
Sasa wewe si mkubwa.
Ovyo. Nyo, dada nyoko. Niambie kipenzi.
Safi, mbona na sauti yako toka kwenye kishundue?
Ushaanza mambo yako tena.
Hapana, yani sauti yako ya chini, sio shida gani we?
Sasa baby, mimi niko na wewe hapa. Naongea na wewe. Unataka nitoe sauti huo? Kaona kufanya na mtu.
Hapana, sikia uchovu na siko sawa sana. Niambie mpenzi wangu.
Alafu kuna vitu nimekumbuka.
Hmm?
Kuna vitu nimekumbuka ila usinifikirie vibaya. Hapana. Maana kuna watu wamekuja nyumbani. Wamenikuta napika. Sijui unanielewa?
Wakitaji wape kazi yangu?
Wewe ningekuwa ninakutana. Yule mdogo wangu unamjua?
Kaja na watu wa barua au waja na watu wa vipi weye?
Nakwambiaje? Kuna watu wamekuja nyumbani kwangu.
Aswa hilo shakufahamu.
Ehe, wamekuja nyumbani kwangu wakaanza kunieleza mambo kuhusu wewe na mdogo wangu.
Ehe.
Ndio maana nikakuuliza mdogo wangu yule si unamjua?
Namfahamu aswa yule ndugu yako namjua mpaka namfahamu mie.
Ehe, nisikilize.
Mm.
Wamekuja hai hai. Oh, unajua kinachoendelea mtaani? Ni tena kipi? Mpemba anatoka na mdogo wako.
What?
Tena leo saa 7 mchana jua kali wametoka ndani.
He. Natoka na ndugu yako kutoka hapa kwenu, kutoka naye vipi? Maana maneno yanakuwa kana fungana fungana, sijaelewa mie.
Tena walioniambia wale wale ambao walikuja na mdogo wangu sijui kukuchamba sijui kufanya nini, wale wadada wale.
Ala. Wale si watu wema wale kuja kunitusi siku ile. Eh? Sasa weye mami, unavyonilizisha na kuniosha mtoto watu nafsi na kuisuluza weye. Nikose ghadhabu mie nikatembea na ndugu yako weye. Eh?
Yaani kwanza mimi mwenyewe mwanzo nimewaamini. Yaani hata sijawaamini. Nimewatoa mkuku pale nyumbani kwangu.
Na mimi ndugu yako yani simpendi hata kwa kumuona, ila namheshimu tu kwa sababu ni ndugu yako weye.
Ehe.
Kimchukia sana yule mtashindwa kunielewa weye. Haliniundia yule tume mie wakanichamba, wakanisuza na wakanipiga pia. Nije leo nitoke naye mie niende naye wapi?
Ndio hivyo.
Walisemaga wana wivu wao. Kiroho cha huba napotokana mtoto jimeni GM GM JM inaumiza wale.
Ila baby, naomba tu isije ikawa.
Aweye. Shafikia hatua weye mie uniamini weye.
Amna.
Sasa mbona wazungumza
Wenyewe wanakuambia wahenga lisemwalo lipo na kama alipo linakuja.
wahenga? Wahenga waongo, wahenga waongo, wakuambiaga dalili ya mvua mawingu, kila siku mawingu hayawapo. Ehe.
Basi ndio hivyo, mimi nikashangaa unakosa nini kwangu mpaka uende kwa mdogo wangu.
Fumbani kufumbo, we mtoto nikuone nikuangalie weye, wana wivu wale. Wale zamani wakipagaga uwanja wa mataili ya gari. Sembeze mtoto weye, sige tu uwanja tosha. Niambie mami.
Yaani ndio hivyo tu, yaani ulinichosha.
Haya sikumize mtima. Mimi nakuheshimu na kujali. Shanifahamu? Simtamani nduguyo wala jirani wala mtu yoyote. Nikuache wewe, mimi nende wapi?
Ndio maana nakupenda.
Na mimi nakulavu.
Hivi ndugu yangu.
Safi, kwema shekhe.
Safi za siku nyingi.
Mimi nashukuru alhamdulillah. Wewe vipi?
Ah, mimi niko safi kabisa ndugu yangu.
Waendelea aje wewe?
Naendelea mnaona sasa umenitupa ndani kama ajili ya tushirikishane ndugu yangu, shida nini?
Nilishughuliwa kidogo nikaelekea huko nchi za wenzetu huko. Za Kiarabu huko.
Ah, wewe tena. Wewe tena mtu wa Serenge.
Hapana, kulikuwa na matatizo ya vita kule.
Ah.
Sio mambo hayo wewe.
Unaona mapanga mara kubunduki.
Maana nimepigana vita mpaka kafikia tu kasema bwana wewe tunakuomba utusamehe rudi kwako.
Ah, ndugu yangu wewe mtu mkubwa sasa hivi.
Hala mimi mtu mkubwa kwa kweli wewe. Si mchezo wewe.
Vipi lakini?
Mimi nashukuru Mungu alhamdulillah.
Misha zinasemaje?
Misha zinasongana zinaenda vizuri.
Nielekeze ndugu yangu.
Bwana kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuonana na wewe.
Naam, naam.
Maana kuna dhalba imenikuta mazahama kama jahazi langu la ndoa linayumba.
Shida gani tena ndugu yangu tena?
Yule ndugu yo pacha yule, yule wa kike yule.
Eh, ya. Ndio.
Wallahi kaja kunitukana siku hiyo, kanichamba kanichamba, ameingia ndoa yangu amini usudu. Hamani hakuna tafarani wallahi.
Ndugu yangu mimi.
Huyo mwambie ile anacheza na komando kutoka Arabuni mie, sitovaga misuli alafu tuna klo.
Yaani
Twaitwa jeshi kule la ngambo.
ndio kaja kuharibu ndoa yako, yaani unaona
Kaivuruga mwaga mwaga ndoa yangu mie.
Mungu wangu.
Walijikusanya zaidi ya 8 wakaja wakanitukana mie, wakanipiga mikono. Mie nimetoka jeshini. Nimetoka kutetea wenzangu huko. Nimetoka kuwanusuru watu vita vya silaha vya bunduki, silaha ya moto na silaha baridi. Halafu leo hii mtoto wa kike anakuja kunitusimie. Amezalilisha kabisa jeshi la wananchi.
Kweli ndugu yangu hapo ndugu yangu kakosea. Ila sio mbaya kwa sababu umeshanifikishia taarifa na yule ndugu yangu nitakaa naye chini nitaongea naye alichokifanya sio jambo zuri. Sasa hiyo kwa kuhusu jambo hebu naomba niachie mimi.
Na kuachia wewe na jengine mwelekeza kabisa, mimi si mtu wa kawaida bwana. Si unaona?
Naelewa. Naona ndugu yangu.
Hivi hapa nilipigiwa simu na Saddam Hussein.
Ndio.
Akaniambia anapata matatizo mengi huko sababu alifanya maasi yule.
Usimfanyie hivyo, yaani ndugu yangu mimi kama ndugu yako usije ukafanya vitendo kama hivyo.
Tena mfahamishe ashafanya kazi na Osama, mtoto wa Bin Laden.
Ndio. Ndio.
Nimefanya wa Saddam na mtoto wa Hussein.
Yeah.
Walifahamu yule Idi Amin mimi ndo nilifunza mafunzo ya kikomando.
Naelewa.
Walielewa wewe?
Naelewa.
Huyo George Bush mimi ndo nimekaa naye ile shuleni ndo pigwa joto. Walifahamu wewe?
Nakufahamu.
Kwa hiyo yule mtoto wa kike anielewi mimi na udamuda nina ujasiri gani? Wewe mwelekeze bwana ndugu yangu, wallahi mweleze wewe.
Basi jambo limeisha ndugu yangu. Naomba basi mimi ngoja nielekee pale kwa draft pale.
Basi inshallah. Alhamdulillah. Hakuna tabu bwana wewe.
Ndugu yangu.
DJ Mije mtu mbaya wewe. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Mtu wa dini, makuzi na mwana yataki, yupo makini.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Samahani. Kuna
Nisha. Uje naye, soma naye, unafanya naye kazi au alipango naye jirani?
Nisha ni rafiki yangu.
Nisha! Nisha! Aya, njoo mwanangu, unaona urafiki wa mwanamke na mwanamume.
Nisha naye na penzi lake, kang'ang'ania kwa Mpemba potali afe.
Wewe tena. Umepata nini hapa?
Wewe baba, bila ya uoga wala wasiwasi wala kujua aliyesimama hapa ni nani. Wewe baba uko sawa? Una akili timamu? Eh? Sasa basi mwanangu, sitaki ugomvi na wewe. Na wala sitaki magombano na wewe. Nafumba macho, nikifumbua sitaki kukuona. Tena ukome, alafu ukome taratibu mpaka uzoee. Tena ushike adabu yako. Hii nyumba uione kama vile polisi. Ehe. Nilikwambia nini? Mimi mama nitabaki kuwa mama. Leo umefanya nini?
Mama, mimi yule kaka simjui. Simjui mama mimi yule.
Tufanye wewe mama, mimi mtoto. Alafu mwanamume kashakuja hapa, unaniambia umjui. Amevuka nyumba ngapi? Mpaka kaja hapa. Kuna nyumba, kuna nyumba, kuna nyumba, kuna nyumba zote kavuka kaja hapa. Wewe leo umjui.
Mama, mimi simjui yule kaka, hata sijui kafuata nini. Yaani hata sijui kapajuaje hapa.
Sasa mwanangu, hizo ngolo zenu hapa kwangu. Sitaki mimba. Sihitaji mimba. Nisha utaniona mama mbaya. Na hawa bwana zenu viruka njia wenzenu. Mwisho huko huko, sio katika nyumba yangu. Umeelewa?
Yaani mama ananifikia tu vibaya. Mimi yule kaka simjui, sina hata mahusiano naye mimi.
Haya basi kanifuatanie mama yako. Umeelewa? Yule mgeni kaja kwa ajili ya kwangu mimi.
Mama unanionea tu. Yaani mama nishakwambia simjui mimi yule. Ndio kaka sijui kafuata nini hapa, kaka mwingine sijui ipoje. Mtu shakwambia sikutaki, sikupendi, anataka tumbo lake kaa chura hapa. Ah.
Ah, Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka natisha. Ah, mtani anajiona kingi, ye kabali yao anakinukisha.
Ye vijana vipi? Mwatokea wapi nyie?
Sasa tukamtaa kati au tulikuwa kwa blue fulani.
Kwa blo wenu. Mimi napasha pasha hapa, ina noma, takutana baadaye.
Na hizo silaha.
Zina shida gani kwani?
Alafu huko sio kama kwenu. Huku tembei nazo hizo silaha hadharani watakukamata. Ni hatari hizo.
Vitu hatari?
Eh.
Sie kwetu tunatembea navyo kama kawaida na hakuna tatizo lolote lile.
Hizo ni hatari. Kama sivyo tugaie sisi tukakufunzie nyumbani.
Basi inawezekana kwa sababu naona hata waheshimiwa baada ya kuziona silaha zangu wamekuwa kama mabubu.
Ah, yaani hizo silaha ni hatari. Yaani tugesi tukakufunzie yani. Yaani hizo askari uko nazo watakukamata.
Maana anaweza kusema chini ya ulinzi na mtu akajinyea, si ndio? Na ni kweli nikiwakabidhi mwenza kunitunzia au mwenda kutongozea mademu au kuzurumu vitu vya watu.
Eh, tugeni tukakutunzie.
We, mimi mapanya rodi wanifati, ware mabakabaka wavibaka wanibaki tena kupitia silaha waziona weye. Ile kwa kuwa mwelekea nyumbani na mimi nafanya mazoezi siku nyingi sijapasha toka nimetoka jeshini huko Kadamaska, basi bora niwapatie.
Unaonekana kweli wewe ni jeshi.
Si waona wewe mie? Waona kwanza nikinua hata mguu naeleweka midodo. Sasa hapa ndo nawapatia mkazitunze bwana.
Unaenda
Nikija baadaye nizikute.
Utazikuta.
Haya, shikeni mwelekezeni na mimi nazidi kuvirusha hapa vitu.
Haya, sisi tunaenda.
Jeni ndani bwana, mimi napasha bwana kamanda Chita.
Ndugu wangu, na matatizo gani lakini? Yaani leo natoka hapa nyumbani naenda katika pilika zangu za kutafutia riziki ule, naanza kupewa tena kesi zako mtaani.
Mashtaka gani tena kaka?
Yaani umetoka hapa na wenzako mmeshauriana upumbavu, yaani tutoke hapa sio na vigoma mnaenda kwa baba wa watu, mnaenda kuna kumchamba, mara mtoke tena hapo mwende mkaribu ndoa za watu. Yaani una shida gani kwani mdogo wangu?
Yaani mimi ndio nimeenda kuharibu ndoa ya watu kweli mimi?
Yaani natoka hapa asubuhi naenda kutafuta riziki, naenda kupambana huko na fight kwa sababu yako nije upate chochote kitu nyumbani kuletea na upate kula upendeze mtaani. Lakini wewe hujali kakako unapambana kiasi gani kwa sababu yako. Yaani unatoka hapa na wenzako mnaenda kumchamba baba watu ule Mpemba. Hapo tena mnaona haitoshi tena mnatoka tena hapo mnaenda tena kumpa maneno ya umbea ya unafiki mke wake kule mwende kuharibu ndoa za watu ili iweje?
Sawa kaka, mimi najua sikatai, lakini mimi sikwenda kufanya kwa ubaya.
Yaani hilo jambo mdogo wangu kiukweli limeniuzi.
Nimeona tu yani vitendo vinavyoendelea mtaani na vitu ambavyo vinafanyika, mimi nimeona tu sio vizuri. Maana nikaamua tu kufanya uamuzi wa kwenda kumwambia, maana anajaribia CV yake mtaani na mtu wake.
Watu wenyewe wamependana mpaka wameamua wenyewe waishi maisha yao. Kwa nini siku zote mkumuona wewe Mpemba mpaka mnaona tena kashaingia katika mahusiano tena ndio mnaenda tena kuharibu ndoa za watu? Hauna mtaka. Kama unamtaka sema.
Pana kaka, mimi sio kana namtaka mume wake.
Yaani kuna wanaume kibao hapo wamefika kwa sababu hakutaka kukuoa mdogo wangu na wote umewakataa. Wanaume wenye hela zao wamekuja wanataka kukuoa lakini unaona maisha ya mtaani ndio umeyapenda mwenyewe, unaona bora tu uishi life yako. Alafu leo hii unatoka tena hapa na upumbavu wako ambao tena hujielewi, unataka huko kuharibu ndoa za watu ili iweje?
Hapana, kuna skendo tu zilikuwa zinaendelea mtaani, ndio maana mimi nikasema sio kukali kuli kitu kama cha kukalia kimya, ndio maana nikachukua uamuzi mimi na shughuli yangu na kumfuata kwake na kumwambia tu mke wake kila kitu kinachoendelea, lakini hamna chingine tofauti na hicho.
Sawa, hata kama ndio hujaenda kusema kwa ubaya, muache na maisha yake na mke wake. Hata kama labda anafanya nini, wenyewe ndio tayari washapendana na mtu na mke wake, waache.
Ah, Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka natisha. Ah, mtaani anajiona kingi, ye kabali yao anakinukisha. Ah, usiombe akikuchamba.
Yaani mpaka najuta, yani baba na mama kuniachia mdogo kama wewe, mdogo ambaye huna akili, ujielewe, yani ni mpumbavu tu.
Kaka, mpaka unataka kujutia tena mama na baba kuniachia mimi mtoto. Kaka, usifikie huko tena unakufuru lakini.
Sio kaka nakufuru, yani ni upumbavu unaofanya wewe. Yaani nakupa onyo. Nakupa onyo leo hii ndio iwe mara ya kwanza na ya mwisho kupewa kesi zako za kipumbavu.
Sasa nisamehe kaka, kuna mahali au sehemu nimekosea, lakini mimi sijafanya kwa ubaya.
Yaani nashindwa kufanya vitu vyangu, yani nikafanya mambo yangu ambayo najua sasa ataninyoshea maisha yangu. Na nataka kufikiria pumbavu kama wewe. Unakera ujue.
Sawa, mimi kakaangu nimekuelewa, lakini naomba unisamehe kama labda kuna sehemu nitakuwa nimekukosea au nimekukwaza, naomba unisamehe. Lakini mimi labda sio kama namtaka mume wake au vipi, hapana. Ila mimi nimeenda kufanya tu kwa sababu ya wema, nimeona tu ndoa yake inaenda kuharibika.
Yaani ndo nakwambia, yani ungejua jinsi gani mpata, yani ile ndo nakwambia. Iwe mara ya kwanza na mwisho kufanya tena upumbavu wako uliofanya. Utakuja tena kuona nainua mdomo wangu na kaa nayo chini kama hivi naanza kukwambia maneno kama haya. Nitakuja tena kukuumiza ovyo ovyo na uje kunijutia katika maisha yako. Nadhani umenielewa.
Basi sawa kakaangu, asante kwa kunisamehe. Mimi niko ndani basi hapo, maana nimerudi hapa nimechoka, nataka nikaoge nipumzike.
Sawa, wewe nenda huko ndani, mimi nipo hapo bwana, ngoja na stress zangu haya kichwani ushanivuruga tena, ushaniharibia maisha. Yaani ushaniharibia mipango yangu ya maisha leo. Yaani siku nzima nakaa na kuwaza mpumbavu kama wewe.
Basi sawa kaka, ngoja nikuache.
Sawa, nenda ndani huko bwana. Vingine yani najuta mimi mzazi kunachia watoto kama hawa yani. Kila siku mama mdogo wako anakumchamba mtu, mama mdogo wako anakufanya hiki, mama mdogo wako. Yaani tafadhali. Kama nataka kuolewa si aseme. Wanaume wangapi huko nje wanatafuta wanawake? Wamekuja wanaume wangapi wenye hela zao, wenye magari yao? Mwanamke